Power. Hey, kamera iko on ama imeisha?
Endelea, iko sawa.
Oh, twende live. Tuko live, okay. For the purpose of introduction. Mimi naitwa Kiprono Kutuny, nimetoka pale Uasin Gishu, Rift Valley. Iko sawa. Mimi nasema ya kwamba mimi nataka kuongelea mambo ya empowerment. Mimi kama Mkenya, kama kijana Gen Z, nimeona hii maneno ya empowerment ambayo inaendelea nchi hii. Na nimekuwa nikisema hii empowerment ni scam. Jana imeonekana ni scam. Kwa nini? Jana hao wabunge wote na His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Kithure Kindiki, wamepanda ndege, mandege sita helicopter pale, wakaenda mpaka mahali ambapo empowerment ilikuwa. Kufika pale wakapiga siasa yao ya sijui two term, wanaweka siku hizi ni vidole two term, two term, two term. Alafu baadaye wamama wakasanywa, wamama 31 wanapewa 2,000. You can imagine that. Tukafanya hiyo math tukapata kila mama kwa hiyo empowerment alikuwa anaenda na 64 shillings a day. Wamama wameenda pale, wameacha kazi yao, mnangoja pale, alafu mnawapea 64 shillings. Surely hao wabunge ambao wanapeana 64 shillings ni wabunge ambao sisi tuliwaelect waende pale bunge watengeneze policies ambayo inafavor wananchi, badala ya wabunge kuingia bunge pale na kutengeneza policies, wanaingia kule Kanduyi na mashini ya chipo. Na kule Kanduyi kila mtu aweze pika chipo. Kule Kanduyi kuna, kule Bungoma kuna factory ya Mumias ambayo ilikufa. Sasa wabunge wamekaa chini waseme which policies tungeweka kwa mikakati ndio at least ile Mumias ikuwe revived. Youth wapate kazi, wakulima wapate penye wanapeleka miwa pale. Lakini wale wabunge ni kutembea tu na helicopter, show off na hii two term, show off ati ho. Pia unapata hao watu siku hizi hakuna ku watch TV. You can imagine watch news. Unasikia mbunge ama mtu anasema, nani a respected leader, anasema ya kwamba huyu mama akitan iko aje muone. Ati oh, sasa hakuna mtu anaenda round moja ati round mbili. Nani kiongozi? You can imagine mtoto wako na uko na mtoto wako na bibi wako hapo mna watch news. Mtoto anakuuliza, "Baba, unaendanga round ngapi wewe?" You can imagine that. Hiyo yani hata sisi siku hizi kwa news kama wazee ni aibu sana bwana. Mimi nataka niongee na hawa wabunge, viongozi wa serikali. Ni nini inawasumbua? Mko na platform pale bunge. Ingieni pale, tengenezeni policies. Mimi kama mkulima, nikimalizia, mimi kama mkulima wa maziwa na mahindi. Mimi kama mkulima wa maziwa na mahindi, juzi wamekuja huko kwetu empowerment, wanatuletea jerikani ya maziwa ya shilingi 400 hapa jua kali, nikienda hapa kununua, wanakuja wanatupea pale, lakini maziwa wananunua shilingi ngapi? 32 shillings. You can imagine that. Mbunge angeenda pale bunge akae chini, policies, hii maziwa tununua aje na 46 shillings? Wewe ukinunua maziwa yangu na 46 shillings, mimi nitajinunulia jerikani ya kukamua nayo maziwa, unanipea jerikani ya maziwa unanunua na 32 shillings. I make sense? Umeona? I make sense? So umeona? Ya mwisho nikimalizia, hii maneno ya kuuza vitu, hii maneno ya obsession ya kuuza Mumias kwa Rai, anaitwa Rai, kuuza sijui JKIA, sijui Bomas, wapi. Mbona mtu ako na 62 years anauza mali ya nchi na for 30 years, atakuwa na 90, 90, 90, 90 something years. Hiyo mali itarudi aje? Juzi kuna mzee mmoja ambaye alituambia hii Nairobi National Park, NPP hapa, ati hiyo ikatwe, ati hiyo miti ikatwe, manyumba ijengwe pale. Na huyo mtu anaongea ako na 76 years. You can imagine that kama Mkenya. 76 years na mtu anasema hiyo Nairobi. Yaani ingefaa msichana wangu yule ambaye mimi naendelea kumzaa. Mimi yeye ndiye anaulizwa, msichana wa 8 years anaulizwa, "Daddy, hii Nairobi National Park ikatwe ama unataka kuona simba bado unataka kuona simba Nairobi?" Yeye aseme kama yeye hataki kuona simba ikatwe. Lakini mtu wa 1967 hawezi amua na tumekataa. Umeona? Mimi nataka kusema wabunge, kaeni chini. Nyinyi ndio mmeangusha president. Na bwana rais, tunakuheshimu. We respect you so much. Sisi ndio tunakuelect. Si ndio? Sasa waziri ako kwa gari, waziri wa interior. Nimeshangaa sana hata nashindwa. Mimi nilikuwa ule darling wa hii serikali lakini nimeshindwa. Hata mimi nimetoka, hii ni meli ya Titanic na inaenda kuanguka. Hii meli inaenda kuzama bwana. Meli ya Titanic kama umesoma hiyo kitabu haikusama kwa sababu Watu walikuwa crazy huko ndani. Kuna ule dereva alikuwa anaitwa Frederick Fleet pale ndani. Jamaa alilala, alikuwa anaenda dance, alikuwa anaenda sijui kwa kitchen, umeona? So Frederick Fleet venye alifanya ni maana ya kutembea. President, kaa chini kwa ofisi. Kaa chini, uliza ni nini wanataka. Chagua expert ministers bwana. Mr. President, experts tunawataka. Usi minister tu ati wa kupanda sunroof na kusema. So hii serikali ya Kenya Kwanza vile inaenda kama Titanic. Na mnajua vile Titanic ilianguka na iliua watu. So kabla tushuke, please Bwana President, kuwa aggressive, kaa kwa steering, ona mambo. Mimi nashukuru sana na mimi naambia Wakenya tuendelee kuombea nchi yetu, tupende nchi yetu, tusilose hope. Kuna light at the end of the tunnel. Ingawa mambo ni magumu, walimu wa shule msilose hope, hiyo capitation tunapambana nayo, wamekata shilingi 5,000. Tunataka tuambie mbona Treasury CS Mbadi atatoa report kesho, tutajua kwa nini. So Wakenya tutulie, maisha ni ngumu, naelewa, I understand what you are going through, but tutulie tu, tafika wakati. Na mkijaza 2027 hata ngai hatutawasahau ama hatutawaspare. Thank you. May God bless you.